Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sehemu ya 12 min adabi lislam fi istikhdami wasaili al-i'lam. Katika sehemu 11 tulizungumzia suala la kuweka adhana kuwa ni ringtone, la yanbaghi, si vizuri. Hatusemi kuwa haifai kwa sababu hakuna dalili ya kuharamisha, lakini si vizuri kwa sababu huondoa ile haiba ya adhana, huondoa ule utamu na shauki ya mtu kungojea kusikia mwadhini, kwa sababu unapokuwa unasikia mwadhini kila time na simu yako inaita inaita, hata mwadhini wenyewe ukiita unakuwa hata ile jalala na adhama wa adhana inaondoka. Si hivyo tu, mwadhini umewekwa li'ilami nasi wa qad khuli salah, ili watu wajulishwe kwa wakati wa sala umeingia. Mwadhini ni shaira min sha'airillah, waman yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub, na mwenye kutukuza mambo ya Mungu, mambo ya dini, mambo ya kiibada, basi hayo ni dalili ya kuonesha unyenyekevu wa kinyoyo. Fa innaha min taqwal qulub. Mwenyezi Mungu atujalie ni katika ahlu taqwa, amin ya rabbal alamin. Sasa hivi tutazungumzia adabu ya 12 katika suala la kuweka ringtone ya muziki. Na tunaposema muziki tunazungumza muziki ambao ni muharramun bil ijma'i, kwa sababu kunazo baadhi ya ala ambazo kama wanazuoni wamekhtalifiana kuwa ni haramu au si ni, lakini wewe ikiwa unaona zote ni haramu ni vizuri zaidi kutokana na hii shubha. Kwa hiyo jambo la kwanza ni haramu kuweka mziki ambao ni mujma'un alayhi katika simu as a ringtone. Jambo la pili ni haramu kwa sababu wafanya tashwishi, mara nyingine ukaudhi watu, mara nyingine ukakera watu. Pengine umekaa na watu nyumbani, watu hawapendi kusikia mziki huo, ukawewe kila siku time yako inapigwa, unawakera watu hao nyumbani. Mara nyingine ukaudhi wazee wako, mara nyingine kwa madrasa ukaudhi walioko hawalika na walimu. Lakini hayo pia si mazito zaidi, ni madhambi, lakini madhambi makubwa ni unapokuwa unaingia msikitini nayo. Na hili tutakuja kulizungumzia sehemu peke yake ya kutumia simu ndani ya msikiti, kwa sababu ina masaili mengi. Lakini tutazungumzia kipande hichi kwa simu yako ikaita ndani ya msikiti, tena mara nyingine ikawa uko ndani ya swala, ikawa umefanya ule msikiti ukawa kimya, watu wanasikiliza mziki wako ambao ni nyimbo chafu, na hasa mara nyingine ikawa ni mwanamke anaimba, ukaudhi watu. Mwenyezi Mungu atuambia, walladhina yu'dhuna almu'minina walmu'minati bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina. Na yoyote na wale ambao kwamba huwaudhi mu'minina walmu'minati, wanaume waumini wanaume na waumini wanawake, basi hao watakuwa wamebeba dhulma, kuwaudhi watu hao bighairi maktasabu, pasi na kwa wao wamekosea jambo lolote, yani bila ya sababu yote, basi wewe uliyewaudhi utapata madhambi. Sasa jambo la kusikitisha ni kuwa wewe ringtone imepigwa, mziki unaita ndani ya msikiti, wewe kwenye swala, watu kwenye swala, badili ya kuzima hata umepatikana khushu'i na hudhuri, huwezi ukashika simu kuzima, kisa na maana utavunja swala yako kwa thalatha harakati. Subhanallah, ajib. Yani wewe watu wote umewavundia ile khushu'i ambayo kwamba ndio lubu salati, kwa sababu ya mziki wako wewe ukaogopa kuvunja swala, kuvunjika swala yako, kwa sababu kule kuendelea mziki kama ule haramu yake ni zaidi kuliko wewe kuvunja swala yako, kwa sababu kuvunja swala yako ni wewe peke yako, lakini huku huondoa ile test ya swala na maana ya swala na focus katika swala. Kisha wewe baada hapo utoke pale kwa kuona haya, ujifunge funge, yastaghfuna minan nas wala yastaghfuna min Allah, huogopa watu hao. Watakhshawnahum wallahu ahqqu an takhshawhu in kuntum mu'minin, muogopa watu ambao Mwenyezi Mungu ndio haki wa kuogopewa zaidi. Kwa nini hukumuogopa Allah kabla hapo? Ikawa wewe utaona haya sasa. Kwa nini ufikie wakati huo? Basi usifike wakati huo kwa kuzima mziki wako kwanza, au kwa kuondoa kitu kama hicho. Siweke kitu ambacho kwamba wajua kitu kama hichi watu watakereka, kwa sababu albirru matma'anna ilayhi alqalbu wansharaha as-sadru.
Jambo lema ni lile ambalo kwamba moyo utatulia, lakini kwa moyo wako pia hukutulia, kwa nini uiweke? Lakini si hilo tu, jambo la tatu, ikawa wewe ni sababu ya kufanya da'wa, advertisement ya mziki kama ule ukajulikana na watu wengine, pengine kama ni msikitini au kwingineko, watu wale ambao kwamba ni watu wa grupu wa kupenda mziki wakasikiliza papo wakachukua, na wengine ambao kwamba pengine waliacha wakaanza kuathirika, ikawa ni sababu ya wewe wale kwenda kutafuta ule mziki ni wa nani, wakaenda kufungua katika ma YouTube, katika ma website, wakaona mambo mengine, wakafungua mambo machafu, wakapata na mijidhambi mengine. Sababu ni wewe. Na Mtume anatuambia man daa ila dalalatin kana alayhi min alwizr mithlu awzarihi min ghairi an yanqusa min awzarihim shay'an, yoyote atakayekuwa ni sababu ya kumpeleka mtu katika upotevu, basi yeye atabeba dhambi zake yeye kwanza na dhambi za mwenye kumfuata, bila ya kupunguziwa dhambi ya yule mwenye kumfuata. Wala yahmilunna athqalahum wa athqalan ma'a athqalihim, Mwenyezi Mungu atuambia watabeba madhambi yao na watabeba madhambi, maana kuna kuja nuni taukidi hapo, wa athqalan, na mizigo mingine, ma'a athqalihim, pamoja na mizigo yao. Mwenyezi Mungu asitujalie mwenye kubeba mizigo, bali sisi tuwapunguzie watu mizigo duniani na akhera, kwa kuwashufaia watu kuingia peponi. Ya Rab, amin. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Kwa hiyo ndugu yangu, usiweke ringtone ya muziki katika simu yako. Weka kaswida, weka nashida, weka kitu kingine chochote, au weka simu ya kawaida natural, ile mziki wake, ringtone yake yenyewe iwe bora, isiwe ni mziki. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.